Hapa kwenye kumridhisha mke huyo atakayekumuoa kwamba kashaacha mke mkubwa, kwamba nimeshamwacha mke wangu mkubwa. Haya tena masuala ya mtu kusema uongo ili aoe, tumwachie na Mungu wake. Lakini ikishakuwa tayari ameoa, pamoja na kwamba alidanganya, amekosea, ndoa imesihi. Hii ndoa imesihi. Sasa juu ya kuendelea kuishi na mume huyu, ndio yale mambo sasa ya hiari ya hili fungamano la hii ndoa, kwamba bwana, mimi kama mke mdogo, mimi siko tayari kuishi na hii ndoa. Sasa ni wewe mume utaangalia utakavyozicheza karata zako na huyo bi mdogo, lakini ndoa iko pale pale. Haitoambiwa kwamba ile ndoa haikusii kwa sababu ulidanganya. La hasha. Madamu sharti za ndoa zimekamilika, nguzo za ndoa zimekamilika, ndoa imeswihi. Sasa kitakachoendelea baada ya hapo tategemea ile maridhiano. Kama bi mdogo atakubali kuwekwa sawa na mume na atatoa sharti zake zitakubaliwa, maisha yataendelea. La, kama imeshindikana sana tena basi wala haula wala quwwata illa billah.
Naam, ndugu yetu Juma Saidi anasema ikiwa talaka imeshindikana katika ngazi za dini, kuna taasisi zinatoa barua.